Dhiyaadha dhiyoofdisi dhiyaadha. Dhiyaadha chiifokeno dhiyaadha. Dhiyaadha chiifokeno dhiyaadha. Dhiyaadha uwadira dhiyaadha. Dhiyaadha uwadira dhiyaadha. Akisanumbettan tuniyoletesan. Akisanumbettan tuniyoletesan. Isgulis ansoman arrashadin beekan. Isgulis ansoman arrashadin beekan. Itti sandiyefti mashujade arda. Itti sandiyefti mashujade arda. Dhiyaadha ayo fabo dhiyaadha. Dhiyaadha ayo fabo dhiyaadha. Dhiyaadha Mashujaa Day dhiyaadha. Dhiyaadha Mashujaa Day dhiyaadha.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka shule ya kibinafsi ya Alrashad, tayari kwa karia shairi lenye mada "Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake?" Mashujaa daimantaan abadan doonayna, Mashujaa daimantaan abadan doonayna, boqorkeenu Allah, nabigeenu Muhammad, boqorkeenu Allah, nabigeenu Muhammad, nicmad rabbigeena islaamnimadiinteena, nicmad rabbigeena islaamnimadiinteena, gacantiis qabsanaa nabadan doonayna, gacantiis qabsanaa nabadan doonayna, colka waxune kaaliyan ka tagna, colka waxune kaaliyan ka tagna, waxbarashada ilmaheena ayaan ku haynaynaa, waxbarashada ilmaheena ayaan ku haynaynaa, naxariis rabbigeena saasaan ku haynaynaa, naxariis rabbigeena saasaan ku haynaynaa, adduunkan korkiisa waan ku badbaadaynaa, adduunkan korkiisa waan ku badbaadaynaa, dhiiga muslimiinta ayaan daadinaynaa, dhiiga muslimiinta ayaan daadinaynaa, maalinta qiyaama xaggeen aadi doona, maalinta qiyaama xaggeen aadi doona. Dagoodee garri murlee na dhageysta, dagoodee garri murlee na dhageysta, dhulkaana sarkaysiin waan ka tagi doona, dhulkaana sarkaysiin waan ka tagi doona, Ilaahay hortiisa ayaan tagi doona, Ilaahay hortiisa maxaan la tagaynaa, Ilaahay hortiisa maxaan la tagaynaa, iftiinka baladkeena oolaan ku haynaynaa, iftiinka baladkeena oolaan ku haynaynaa, habeen hortiisa ayaan ku haynaynaa, habeen hortiisa ayaan ku haynaynaa, horumarka ilmaheena saasaan ku haynaynaa, horumarka ilmaheena saasaan ku haynaynaa, anagu waan tagaynaa nabadaan doonaynaa, anagu waan tagaynaa nabadaan doonaynaa, anagu waan tagaynaa nabadaan doonaynaa.
Kwa makini niwafunze niwakosoe, ninahubiri amani, jimbo letu tuokoe. Nasimama mbele yenu, nina jambo la kunena. Makinika nikueleze, tafakari ninalosema. Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake? Tumeishi miaka na mikaka, kupigana, kuuana, kugombana, ukorofi, kukosana, vitina. Tumekuwa maadui, jambo hili linakera. Vita vingi twapigana, suluhisho hatupati. Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake?
Marafiki tumekosa, ujirani umeisha, tumebaki wapinzani, tuwavana kika.
Katili, itikadi za kidini tumezika kaburini. Waislamu ni mandugu, jambo hili twalijua. Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake?
Vyombo
Vyombo vyetu vya habari mtandaoni kote kote, si runinga si redio, tumeishi kuomboleza. Vidokezo vya mauti vimekuwa ndio mtindo. Swala hili ninaudhi, viongozi ninahubiri. Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake?
Na ndugu zangu, ni jukumu la jadi, ni wasia maana tulipewa na Rabuka, tuwapende adinasi wote, ndugu zetu majirani. Vipi tena tuwamalizana kiholela bila huruma? Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake? Bwana Joseph, tunakuomba uzidi kuhubiri amani. Kalenjin na Mluhya, watu hawa ni mandugu, Wasomali na Wameru wanaishi kwa amani. Vipi sisi tuwapigana kuana kinyama? Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake? Ninaomba kuondoka, japo lipo jambo moja, ninaomba kuhimiza viongozi, mkirudi mtafute suluhisho, mvimalize vita hivi. Tumechoka kuomboleza. Vita hivi vya kikabila ziko wapi faida zake? Shukran.
Alaikum watazamaji wetu popote mlipo. Marhaban bikum wapenzi watazamaji. Salamu alaikum watazamaji wetu popote mlipo. Ikiwa ni mida ya saa 2 mafungu ya ng'ombe, tarehe ni 20 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2023. Karibu rasmi kwenye mtangazaji wetu mubashara runinga ya ARTV iliyo viungani mwa mji mkuu wa Lamu, ili nakupakulia yaliyojiri na yanayochipuka kwa sasa. Ni mie nahodha wenu wa zamu Masai Daud, karibuni. Na ufuatao ni muhtasari wa habari hizo. Usalama wa jimbo, maandamano nchini, michezo. Moja kwa moja tujiunge naye ripota wetu aliyekita kambi katika jimbo la Mandera. Karibu Muhammad Amin Abdurrahman kwa habari zaidi za usalama.
Tumekita kambi katika jimbo hili la Mandera ambapo suala la usalama limekuwa kidonda ndugu. Hali hii ya afya imekuwa vivi hivi, siku nenda siku rudi. Magaidi wamesambaa kote katika kaunti ya Mandera. Chini ya miezi miwili, adinasi kadhaa wamepoteza maisha yao pasipotarajia. Jinsi mnavyoona, vikosi mbalimbali vya usalama vimejaribu kadri ya uwezo wao kushika doria, lakini wapi? Licha ya waziri wa usalama wa ndani Bwana Kindiki kuzuru kaunti hii na kuapa kuliangamiza kundi hili haramu, msururu wa mashambulizi yamezidi kila kuchao. Maeneo kama vile Ashabit na Wargadud yameathirika pakubwa mno. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa wingu la simanzi limetanda sehemu hizi kufuatia uvamizi wa mara kwa mara. Serikali kuu inawasihi wananchi wao mstari wa mbele kushirikiana kwa karibu na idara ya usalama ili kuliangamiza kundi hili, kwani umoja utengano ni udhaifu. Vile vile jamii ya Rashad inaiomba serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu kuingia.